Okay, meneja, kuna vitu ambavyo sasa hivi vina trend katika mtandao wa kijamii na nadhani kwamba wewe ni mmoja kati ya watumiaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii. Lile tukio ambalo Harmonize pamoja na Kajala kukumbatiana ilibua maneno mengi sana, tukaona pia Kajala yuko proud, lakini sasa kuna video pia ikimuonesha kama Paula hakupendezwa na kile tukio, I mean, na watu wakasema kwamba huenda Kajala na Harmonize wako tayari kuweza kurudiana, lakini mtoto imekuwa ni kama kikwazo. So far nikasema ngoja nizungumze na meneja. Hilo nao pia umeliona.
Hamna penzi, hamna mahusiano pale. Mpenzi wetu si Abby Chams. Alafu kwa nini ninyi kila siku Kajala Kajala? Ina maana Abby Chams nyinyi mmuone? Eh? Yaani Abby Chams mmuone kwamba ameshajaza pale, ameshafana pale Konde Gang. Nyinyi kila siku mnamuza Kajala utarudiana. Wanarudiana vipi wakati Harmonize yupo kwenye penzi zito?
Lakini lile
Hebu mheshimuni basi Abby Chams.
kumbatio umeliona meneja?
Kumbatio ni kawaida tu, kwani mara ngapi bana? Yaani kwa hiyo ukiachana ex wako usimkumbatie, usimpe hai. Yaani mkikutana usimsalimie, si ndio? Mimi ex wangu namsalimia na akiniomba vocha nampa. Hatujaachana kwa ubaya.
Lakini mnakumbatiana.
Kawaida tu. Kwani nikikumbatiana ndo okay, nikikumbatiana naye ndo nazagamana naye ndani? Nikikumbatiana, yani nikikumbatiana naye au nikimpa hayo ndio niko naye chumbani babu? Au nimemkumbatia, nimempa hagi moja ya furaha ex wangu, hawajaachana kwa ugomvi wala kwa utata. Alafu ukiniambia swala Paula, Paula kama nani? Kwenye penzi la Harmonize na Kajala, endapo wao wanaamua kuwa pamoja.
Kama alimkata jicho fulani.
Yeye kama nani? Paula na mtoto wake. Kwa hiyo naye Paula kesho na kesho kutwa kwa na mizagamo yake mtoto wake amkate jicho, si ndio? Eh?
Lakini jicho liliona.
Paula anatakiwa apambane na penzi lake kwa Marioo. Sio mtoto tena. Amwache mama yake naye apambane na midingi mingine. Sawa bana? Full stop. Alafu nashangaa penzi la Kajala mnamshirikisha Paula mara kwa mara. Paula mtoto mdogo. Kashachana utumbo tayari, mtoto ameshazaa. Mdogo tena. Kwa hiyo naye baadaye Marioo watapata kumchukulia Paula na mtu mwingine mtoto wake Pau amkate jicho Marioo. Si ndio? Kwamba dingi mieusho hujatolea vizuri, si ndio? Si ndio manake? Mnavyoniuliza swali la Kajala na Harmonize, msinitie wewe Paula. Tena Paula ndio kicheche kuliko hata mama yake. Sawa? Ana wivu wa nini? Ajionee wivu kwanza yeye. Amezaga mwana nani kaenda wapi tena? Katoka kwa friend kaenda kwa friend au? Kwani Marioo na Rayvanny si marafiki hao? Amezagamuliwa huku, watu wamezagamua huku na huku wamezalisha. Umeona Rayvanny kaongea nini? Sikauchuna tu kama kawaida. Maisha yanaendelea. Sasa kwa nini yeye anamkata jicho mwenzake? Kwa hiyo atakuwa atafunwa yeye na Harmonize au? Si ndio? Tukimhitaji Kajala tunamtafuna Kajala. Sio yeye. Yeye atakiwa akae atafunwa na nani? Na Marioo. Na mle mwanawe kama atatafunwa, atatafuna, atajua yeye. Maisha yatakuwa yaendelee. Kwa hiyo ukiniambia swala sijui Paula sijui amemkata jicho nani nani nani, mimi kwangu hatuna mashiko. Sawa bana, mashiko ni Harmonize kumpa hai Kajala, na kumpa hai Kajala sio kwa ubaya. Rafiki yake, mtu wake wa karibu, na walisha date kitanda kimoja, walishakuwa pamoja. Inakuwaje asimpe haki? Hiyo toka roho ngumu ndugu yangu. Sisi wabongo au Watanzania tumezaliwa kwamba upendo kwanza, amani kwanza, si ndio bana? Hata kama mkiachana, msiachane kivita, maana yake mwisho wa siku kesho na kesho kutwa mtakutana. Na mnaweza mkabakisha kipolo tena, mambo akawa mengine. Au sasa mkigombana mtapoza kipolo.
Lakini meneja, mimi nilipenda lile vibe la mashabiki bwana.
Mashabiki wameenjoy. Unajua mashabiki wengi mimi naongea kila siku. 100% ya Watanzania, 70% wanataka kuona Kajala na Harmonize wanarudiana. Kopi anahisi kidogo inaita hela ile. Kwenu nyinyi waandishi sijui kapo, sijui kopi, sijui kopo, sijui mnaita kapo eh? Kapo eh? Unajua kuna mahusiano mengine yanaingiza kipato. Kama mahusiano ya Jay-Z na Beyonce. You know what I'm saying? Yanaingiza kipato kuanzia kwa waandishi, vyo nini, channel tofauti tofauti, media tofauti tofauti, unajua zile? Yes. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa uwepo wa Harmonize na Kajala, basi waandishi wengi ni mwanzo wa kupiga hela. Kwa sababu inaonekana ile kapu, sijui kapu, sijui kopi, sijui ile pale imefanana sana kati ya Harmonize na Kajala, yani imeshabihiana fulani hivi. Kwa hiyo waandishi wanaamini kabisa hata wakipiga picha kisha habari tu wanapiga hela. Na ndio maana wameona pale uwanja mzima ulizizima, walishangilia kuhusu Kajala na Paulo. Inaonekana bado mafansi wanamwish Kajala, wana kiu ya Kajala kuwa na Harmonize na wana kiu ya Harmonize kuwa na Kajala.
Wana kiu.
Mimi nimeona ile kitu. Lakini kwa sasa, si ndio bana, tusiongee vingi. Mama mjengo Abby Chams. Kwa hatuwezi kumtenga Abby Chams. Time ikifika, I don't care, haya maisha yanazunguka. Anaweza kaudiwa.
Lakini umesema kwamba watu wengi wana kiu ya kutamani kuona penzi la Harmonize na Kajala likirudi tena. Vipi kwa kweli, unatamani au utamani?
Mimi sitaki.
Utaki?
Tusha move on. Hatuwezi kumrudia mwanamke mara tatu. Dini yenyewe inaongea hivyo, hairuhusiwi. Mwanamke piga Mrudie mara ya kwanza, mara ya pili. Ukimrudia mara ya tatu unatafuta bomo au kifo. Kwamba wapo wewe, mara ya kwanza kitu kizito, mara ya pili kitu kizito, mara ya tatu tena sio watakuuawa.
Ila Harmonize kama iko proud na kile kitendo kile.
Yuko proud kwa sababu yuko mbele ya mafans, mbele ya waandishi wa habari, ndio maana alikuwa proud. Yes.
Lakini nje hapo
Kila mmoja anafanya mambo yake. Alimwaga mboga, si umemwaga ugali. Sawa. Kwa hiyo support yetu ipo kama vile kwenye yagi na kila kitu fresh. Na ndio maana hata ukiangalia mafans wengi, hata mimi mmoja wapo. Sio bana, mimi simchukii Kajala. Yaani katika maex wa Harmonize mimi Kajala simchukii. Nampenda. Namfurahia kumuona kwa sababu naamini kabisa, si ndio bana? Ni mtu, yani ni tulizo la blaza. Blaza atafanya yote lakini kilolo anamuelewa sana yule mtu. Lakini mwisho wa siku kwa mambo yalivyofanyika na kwa mambo yalivyokuwa, si ndio bana? Hakuna sababu ya kurudiana. Kila mmoja atakuwa move on, maisha mengine yaendelee ili waendelee kupeana haki kama vile. Kwa sababu itafika hatua sasa mwisho wa siku haki kama ile haitokuwepo. Sasa mapenzi ikishafika hatua haki kama ile hamna, hayo sio mahusiano, hiyo ni vita. Yes.
yani kilolo kwamba nafsi yetu tupo huko, si ndio?
Haki moyo moyo kidogo, unajua zile, ha? Unajua hata mimi leo hii naweza nikatembea na wasichana wengi, si ndio? Lakini ambaye nilimpenda ni huyu mmoja. Kwa hata kama nikawa nimeachana naye, lakini hata kama nikilala nikifanya mambo yangu, kuna community fulani hivi kitakuwepo cha kwake. Sio, unanielewa? Naweza nikapiga story na mademu kibao, lakini mwisho wa siku ya akaja hata kwa mara moja vup. Unajua zile unaweza kalala ukajikuta naye amekuja vup, unajua zile. Yaani hapotei kwenye ubongo wala kwenye taswira yako. Unajua zile. Lakini ndo haina jinsi sasa ushasha naye. Hivyo hivyo.
Haina jinsi.
Haina jinsi, unatakiwa move on, maisha mengine yaendelee.
Haina jinsi, inabidi Harmonize asikize moyo wake.
Haina jinsi. Nani Kajala atakiwa asikize moyo wake na Harmonize atakiwa asikize moyo wake. Na kwangu mimi kwa Harmonize muda mwingi sana kasha move on kwa sababu kwa Kajala nimeona kabisa Kajala toka achana na Harmonize sijaona amempost mwanaume yeyote mtandaoni. Hauna ngopa?
Kama ipo basi zani.
Sijaona hata ile siku ya sikukuu ya wapendanayo ile nilitegemea kwamba atampost Kidingi kama yeye mwenyewe nini ile au sio bana, lakini sijaona kama amempost mtu. Kana kwamba nimeona moja kwa moja kwamba Kajala bado anampenda Harmonize.
Lakini japo itakuwa yupo katika mahusiano.
Na hiyo chini chini, chini kwa chini ipo. Mtu mwingine anakuambia yupo kwenye mahusiano, kweli yupo kwenye mahusiano, lakini anaenda kudanga mademo 3000 4000 anafanya mambo yake anapita hivi. Lakini hayupo kwenye mahusiano. Lakini kumpigia mchumba bana njoo nyumbani akampa shilingi 50, shilingi 40, yupo. Lakini anamdate naye yule mtu kwa sababu ya kwa miezi mara tatu au baada ya miezi mitatu mara moja au sio bana, au kwa mwezi mara moja, maana yake hayupo kweli kimahusiano. Kwa hiyo kama yupo kimahusiano basi ya kimya kimya kama Marehemu Ngwe alivyoongea. Nisoma. Lakini mahusiano ya public hana, kwa sababu anashindwa kupost, kwa sababu anajua kabisa akipost atamuumiza, furaha yake ni yeye. Ambaye ni Harmonize.
Mimi kwangu miongoni mwa kapo ambayo natamani muda wote warudiane iwepo tena, basi kapo ya Harmonize na Kajala.
Mimi sitaki irudiwe. Ikirudiwa itatuletea vita nyingi sana, kwa sababu bado vita mbichi.
Gani tena meneja?
Wewe umeona kuna mtu left group pale anamvuta Harmonize anampeleka kwa Kajala.
Lakini
Juma Lokole kamvuta Harmonize, Harmonize alikaa mbali kabisa, kamvuta kamvuta kamvuta, kama mbele mwamba aleka karibu na Kajala, toka hapo. Akatoka akamvuta Harmonize akampa hagi pale nini fresh.
Harmonize akamkata
Kwa hiyo mimi nimependa kutokana naona bado kuna love fulani kati ya Harmonize na Kajala, nimeona kuna love kati ya Paula, nimeona kuna love vile vile ya Juma Lokole mwenyewe bado anamuelewa Harmonize kwamba da huyu mshikaji ametoka Wasafi lakini bado ana move on, afanya maisha yake, anapiga music mizuri au sio bana, anapiga battle mzuri kiasi kwamba tulijua atafeli kwenye music, amefaulu, na bado sisi vinganga vinganga vishombo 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 ametutoa aibu. Umesoma sijui. Kwa hiyo akaona mvute mchizi amlete karibu pale nini, mwisho wa siku maisha yakaendelea. Lakini by the way, si ndio bana, kwangu mimi naona bado hao watu wanapendana.
kwako wewe meneja.
Kwangu mimi naona bado kuna umate umate wa penzi hapa. Japo kwamba Bichamsi kaziba mafaili yote. Yaani kafunga mafaili yote kwa X na kamba juu kwamba hapa hamna Kajala, hamna cha Posho Queen, hamna cha nani, vindumbwa ndumbwa vyenu vya nyuma huko team. Mbaki mimi mchina hapa.